Wenyewe kwa wenyewe naambiana ukweli, shughuli imeishia hapo. Tukija mbele ya public tunajifumua kwamba ubingwa bado mweupe.
Yaani hayo mambo ya kukosa ubingwa ni mambo ya kifamilia. Ubingwa pekee ambao mnao mnaujua.
Nao.
Unao.
Ahmed Ally msemaji wa Simba amemchana mchambuzi wa soka Wilson Huruma huku akimhoji nani aliyevujisha zile video ambazo walikuwa wanazungumza kwamba wakikàa wenyewe kwa wenyewe, yani Simba wanaambiana ukweli kwamba swala la ubingwa ndio basi tena, ila wakija mbele ya waandishi wa habari pamoja na mashabiki wao wanasema uongo kwamba wapo kwenye mbio za ubingwa. Video yao inatafsirika kwamba wanazungumzia katika ligi ya NBC, lakini Ahmed Ally pamoja na Wilson Huruma wameliweka sawa hili na kusema kwamba wao walikuwa wanazungumzia ligi ya barani Ulaya, yani timu yao Arsenal. Hebu wasikilize hapa Wilson Huruma akichanwa na Ahmed Ally msemaji wa Simba.
Wewe kauniambia tulikaa kikao mimi na wewe tukaizungumzia Arsenal yetu.
Ndio.
Ukachukua kile kipande ukakikata, ukaonesha kwamba majadiliano yalikuwa ni Simba Sports.
Hapana. Hapana, haiko hivyo. Na kile kipande sijakata mimi.
Bwana
Kile kipande kuna mtu kanitumia, aliona kimepostiwa sehemu nyingine. Umeelewa? Kile wala sijakata mimi ndugu yangu.
wazee, kumbe una kesi.
Na mimi kukiweka sio kwa maana kilikuwa kinaizungumzia Simba, ni kwa maana kwamba mimi na wewe tulikuwa tunacheka na text ambayo ulikuwa umeandika kwamba mmechekwa kuanzia Mtwara mpaka Dar es Salaam. Yaani kwangu context ni vile mimi ambao tulikuwa tunacheka mimi na wewe, wala sio ambacho kilikuwa kinazungumzwa kwenye ile clip.
Ni wahuni wa kimtandao walifanya vile na nilielewa.
Asante kama umeelewa hivyo ndugu yangu.
Twende kwenye mada.
Sisi huku Msimbazi umenuna, lakini Arsenal bwana tumerejea kama tulivyozungumza.
Nakushukuru.
Sasa Arsenal tunachukua ubingwa.
Ifahamike hivyo.